Ni aibu kubwa sana. Kila siku tunazungumza masuala ya miradi, kila siku tunazungumza masuala ya miradi. Sasa ifike mahali ili jambo likome, tuongee mambo mengine. Wewe unajifahamu, wewe ni mtaalamu, wewe una nafasi katika kuisaidia halmashauri kwa wananchi wa wilaya Ileje. Lakini wewe badala ya kuwa daraja la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, wewe ndio unakuwa kikwazo. Kwa nini? Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajitahidi kwa kiwango kikubwa sana Mheshimiwa Rais kuleta fedha. Hapa mmeongea kwa kiwango kikubwa fedha serikali kuu, fedha serikali kuu. Fedha serikali kuu inatoka wapi? Hii inatoka kwa Mheshimiwa Rais, ndio serikali. Serikali inaleta fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, majengo ya utawala, shule, zahanati, vituo vya afya. Inaingia huku halmashauri. Lakini fedha ile ikiingia, mnatumia mnavyojisikia nyinyi. Tumeshaongea sana na nimewapa muda sana. Nilikuwa naendelea kuwasoma, lakini nilikuwa naendelea kuwajenga. Lakini imefika mahali inaonekana somo bado halijaeleweka. Sasa itabidi tutafute utaratibu mwingine ili tuweze kuelewana. Kituo cha afya cha Ndola, kituo cha afya cha Itale kimeletewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi toka 2022 kabla mimi sijaja hapa Ileje. Lakini cha kushangaza mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Lakini bado serikali imetoa maelekezo kuhakikisha kwamba miradi viporo yote inakamilika kwa wakati. Lakini bado watu wanaendelea kusuasua. Sasa tuendelee kujitathmini. Sisi kama wataalamu, sisi kama watendaji, tuendelee kujitathmini. Tupo hapa kwa ajili ya kuisaidia halmashauri ya wilaya Ileje au tupo kwa ajili ya kuikwamisha halmashauri ya wilaya Ileje? Kama shilingi milioni 500 ambayo imekuja Ileje imekwenda kwenye halmashauri zingine 184 kwenye nchi hii. Kwa nini wenzetu wamalize sisi tushindwe kumaliza? Tunasema kisingizio jiografia, sijui kuna milima, kuna mabonde, kuna mvua. Kwa nini sisi tu ndo wenye milima na mabonde? Kwani mvua inanyesha tu Ileje, sehemu nyingine mvua hainyeshi? Kwa nini hatuna nidhamu na matumizi ya pesa ya serikali? Kaeni mjitafakari. Mkiendelea na mwenendo huu sitawavumilia. Na niseme ni marufuku, malizieni hii miradi iliyobaki. Ni marufuku serikali kuu ikileta fedha kwa ajili ya miradi alafu mkachukua fedha mapato ya ndani kwenda kumalizia miradi. Marufuku. Kama imekuja milioni 50 ya zahanati, itumike hiyo hiyo, zahanati ikamilike. Kama imekuja 500 kwa ajili ya kituo cha afya, hakikisha hiyo 500 inakamilika, kituo cha afya kinakamilika, watu wanapata huduma yao. Serikali sio anakuletea hiyo fedha alafu unakuja kusema fedha haitoshi. Fedha haitoshi au nyinyi ndio hamtoshi? Kuna shilingi milioni 100 imekuja Ipapa pale kwa ujenzi wa bweni. Mnajua wenyewe mlichokifanya na naendelea kukifuatilia. Mara ya mwisho nimekwenda kukagua ule mradi pale. Majibu niliyopewa sikuridhika nayo. Nikaambiwa fundi kaingia mitini badala ya kuja kumaliza kazi, vifaa vimeisha, fedha haitoshi, tumeiandikia halmashauri milioni 40. Nikauliza milioni 40 inatoka wapi? Maana yake inatoka kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo ile 100 iliyoletwa na serikali haina maana. Ni ndogo, haiwezi kutosheleza. Na niliwaambia sawa ni ndogo, lakini nisingeona jengo likawa katika hali kama hii. Hata lipo halijapigwa. Nikatoa maelekezo pale, fundi arudi na lile jengo lipigwe skimming ifanyike. Mheshimiwa Kapesa jana alikuja kwenye kata yako, sikutaka mtu yote ajue. Nimekwenda Izuba, nikaja Ipapa, sijui kama una hiyo taarifa.
Ndio mheshimiwa.
Nimefika pale Ipapa, nimewakuta mafundi wapo wanaendelea na kazi na skimming. Sasa ile mifuko ya simenti imetoka wapi?
Ile skimming imetoka wapi? Na mlisema fedha imeisha, vifaa vimeisha. Na mkachukua mifuko ya simenti ya lile bweni la milioni 100 mkapeleka kwenye lile bweni la 130 ambalo na lenyewe mpaka sasa hivi mmeishia kwenye msingi, fundi hayupo. Nikauliza kwa nini, naambiwa manunuzi. Maana hayo nayoongea pesa ya serikali hipo, sio pesa ya mapato ya ndani ambayo inasubiria kukusanya. 158 pale zimeingia kwa ujenzi wa uzio wa lile bweni pamoja na bweni nyingine, ukiacha ile milioni 100 ambalo bweni halijaisha. Na kibaya zaidi yale mabweni ni kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu, wakiwemo wale ambao ni walemavu wa viungo na wale ambao wana uoni hafifu. Hatuwaonei huruma. Pesa imekuja, nyinyi mnatakiwa kusimamia, mnafanya mnavyojisikia, bora tu liende. Mradi wa miezi 6 unakwenda miaka 2. Kweli mnaitendea haki serikali? Wataalamu watendaji, mmesomeshwa na serikali kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, bado serikali imewapa ajira, kila mwezi mnapokea mshahara. Kuna siku serikali ilishindwa kuwapa mishahara? Kwa nini mshindwe kuwajibika? Sababu ni nini? Kuna shida gani? Ubinafsi, sio? Sasa huo ubinafsi ukome. Tutangulize maslahi mapana ya wananchi mbele. Ina maana serikali inapoleta fedha, nyinyi haiwagusi. Inaleta fedha kwa ajili ya kutumia mnavyotaka au inaleta fedha kwa ajili ya wananchi wapate huduma? Tunadhalilika, tunatukanwa mpaka kwenye mitandao. Majengo yamesimama hayaendi wakati serikali inaleta fedha. Bora ingekuwa serikali haileti fedha, kwa nini? Kaeni mjitafakari. Hata pale Izuba tulikuwa tunaongelea hizi habari za wakandarasi. Kwenye ukandarasi na kwenye kuna shida. Madiwani nalo tuliangalie namna ya kumpata mkandarasi. Izuba mkandarasi amepewa sifa, amepakwa mafuta kameremeta, akapakwa na wanja na lipstiki na kila kitu. Lakini mwisho wa siku ule mradi mpaka leo haujakamilika. Mradi ule wa shule ya sekondari Izuba wa shilingi milioni 583 ulitakiwa uishe tarehe 22 Disemba. Mkandarasi kashindwa, akaomba kuongezewa mkataba. Wakamuongezea amalize tarehe 22 Januari. Kashindwa, akaomba kuongezewa mkataba, wakampa tena amalize 22 Februari. Kashindwa, akaomba tena kuongezewa mkataba, wakampa tena amalize tarehe 22 Machi. Hivi katika hali ya kawaida wewe mtaalamu ukiliangalia hili limekaa sawa? Mtu alitakiwa amalize toka mwezi wa 12, wewe una kazi ya kumuongezea kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Nikaenda mimi pale, mkandarasi hayuko site. Nikasema mpigieni simu tuongee naye. Nikamwambia nakupa wiki 3 urudi na ili haya majengo yote lazima yaishe. Kuna majengo pale itakiwa iwekwe tiles, mengine atakiwa apigwe plaster, mengine afanywe skimming, milango iwekwe na madirisha yawekwe. Mkandarasi hayupo. Wana kazi ya kumuongezea mkataba. Maana yake wangekuwa wanamuongezea kila mwezi, sijui mpaka ingekuwa lini. Bahati nzuri yule mkandarasi akarudi na jana nimepita. Kazi imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Bakia kidogo tu kufunga ile milango na milango ipo. Sasa hivi hamuoni aibu mpaka mkuu wa wilaya aje? Hamuoni aibu mpaka madiwani waseme? Sasa nyinyi mmekuja huku kwa ajili gani? Kwani mmeletwa Ileje kwa ajili gani? Nyinyi wataalamu nawauliza wa halmashauri ya wilaya Ileje, mmeletwa huku kwa ajili gani? Kwa nini mnashindwa kutimiza majukumu yenu? Kwa nini mnashindwa kutimiza weledi wenu? Afu mnasema madiwani hawajasoma, wako darasa la 7. Sasa ukipima huyu darasa la 7 na wewe mwenye degree, ukipima ina maana wewe mwenye degree, tukitoa tu hiyo degree yako, wewe ni mweupe. Ni mweupe kupita kiasi. Maana kama una degree unafanya mambo ya ajabu, ungekuwa hiyo degree hauna. Jitafakarini. Narudia tena, fedha ya serikali kuu itakapokuja kwa ajili ya kutekeleza miradi itumike ipasavyo, kwa sababu kuna vitu hapo mnavifanya ndio maana fedha haitoshi, na hapo wengine utakuta fedha hiyo hiyo inatosha. Ni marufuku kuchukua fedha mapato ya ndani.
Kwa ajili ya kukamilisha miradi ya serikali kuu. Hayo mapato ya ndani yakafanye shughuli zingine. Maana sasa tutakuwa hatuendi. Madiwani hapa wameongea vizuri, tutakuwa hatuendi, tutabaki hapo hapo. Imekuja milioni 500, imepelekwa 80 pale pale. Na kule kwengine wanalia kila siku hata shilingi milioni 10 haipo. Mmeipeleka kule. Kwa hiyo maana yake huo ni mchezo. Zile fedha za serikali zinapokuja ndo zinakupa wewe fursa ya kufanya unavyotaka. Mjirekebishe. Mjirekebishe. Mimi huwa naongea sana. Nafuatilia sana. Busara yangu inaniongoza.